Umeshawahi kufanya makeup ambayo ukimwagia maji kama hivi haitoki? Yes, mimi ni Farida OTHMAN. Leo nitakufundisha jinsi ya kufanya makeup hii. Kwanza kabisa msafishe mteja wako, tumia primer ambayo itasaidia makeup yako ikae muda mrefu. Hii nitaanza nayo leo ni foundation ambayo ni full coverage. Foundation zetu sisi ni nzuri sana. Yaani ukimpaka mteja hii foundation, nadhani unaona usoni inavyokaa flawless vizuri kabisa. Hakikisha una blend vizuri, sawa? Baada hapo nitakwenda kutumia concealer kwa ajili ya kuhighlight sura ya mteja wangu. Nitatumia chini ya macho kama hivi, juu ya mdomo, chini ya mdomo, kwenye mshipi wa pua. Alafu huku pembeni nitatumia foundation ambayo imezidi kidogo rangi ya mteja wangu. Nitaenda kuiblend. Wakati na blend, naomba nikwambie kwamba tuna makeup set za aina tofauti tofauti. Tuna seti ambayo ni shilingi 200,000, 250,000 kuendelea mpaka 350,000. Seti zinakuwa zimekamilika sawa sawa, na ni moja kati ya seti ambayo ukinunua makeup yake haichuji kama hivi ambavyo unaona. Hii inayotumia ni setting powder, naenda kupaka zile sehemu ambazo nili highlight sawa sawa. Nitaiblend vizuri kama hivi, alafu nitakwenda kuendelea na hatua nyingine. Nimepulizia makeup fix kidogo, lakini sio lazima. Baada hapo utaenda kutumia finishing powder, utapaka uso mzima mpaka zile sehemu ambazo tulipaka setting powder, tutaenda kuziblend vizuri, sawa. Baada ya hapo ndio nitatumia wanja ambao ni wa gel, ambao ni wanja wa Lulu, tumezoea kuita hivyo. Nitakwenda kuupaka kama hivi. Brush ninayotumia ni brush ngumu vizuri ambayo hata nikichora mstari unanyooka. Nadhani kwa wale ambao mmenunua vifaa kwetu mmeona quality ya makeup brush zetu na vipodozi vyetu. Kama ni makeup artist unahitaji vifaa, karibu sana. Tuna seti nzuri ambazo zimeanzia 200,000 kama nilivyokuambia kuendelea. Seti yoyote ambayo utakanunua kwetu kuanzia shilingi 200,000, darasani bure wiki nzima. Kwa hiyo unanunua vifaa, unatoka kununua vifaa, unaingia darasani, tunakufundisha vizuri. Baada ya kuchora wanja wangu, nitakwenda kutumia concealer. Concealer hii itanisaidia mimi kudefine wanja wangu. Nitanyoosha vizuri. Make sure kwamba ni mtu ambaye unafanya mazoezi ili kupata matokeo ambayo ni mazuri zaidi. Wakati mwingine unaweza ukachora kama hivi, kama sio mtu wa mazoezi ukajikuta umekosea. Lakini ukiwa mwanafunzi wetu tutakufundisha vizuri technique zote, utatoka ukiwa unajua vizuri kabisa. Sasa kama una swali na chochote, basi usisite kuniandikia hasa katika upande wa comment hapo chini. Baada hapo nitaenda kutumia eyeshadow base. Kama hauna, tumia hata concealer ambayo utasaidia eyeshadow yako ishike vizuri. Sasa baada hapo nitatumia poda ili kuificha ile concealer yangu ambayo nilitumia hasa kwenye kuchorea wanja kama hivi ambavyo unaona. Nita blend vizuri kisha nitaenda sasa kwenye upande wa kuchora eyeshadow. Eyeshadow natumia mimi ni hii ambayo iko 4 in 1. Sawa. Natumia rangi hiyo nyeupe tu upande wa mbele, alafu nita make sure kwamba rangi yangu inakuwa vizuri. Hii ninayopaka ni highlighter. Iko ndani ya ile ile eyeshadow. Nadhani kwa ambao mnaifahamu hii eyeshadow inakuwa iko 4 in 1, yani iko 4 kwa moja. Wanja natumia hapa ni wanja wa Lulu ambao nitatumia nyeusi yake kwenye, nitaitumia kama eyeliner. Brush ya kuchorea hivi inabidi brush ambayo ni quality, brush ngumu vizuri. Sawa sawa. Yes. So baada ya hapo tena kumalizia kuchora wanja chini ya macho na kwenda kufanya finishing ndogo ndogo. Naomba nikukumbushe kwamba una uwezo wa kubandika kope. Sawa, angalia na mteja wako sasa anahitaji kope ndefu au kope fupi, utachagua kulingana na hitaji la mteja wako. Make sure kwamba una blend kote vizuri, sambaza kama ni poda isambaze vizuri. Chochote kile ambacho ulikipaka usoni, make sure kwamba kinakaa sehemu yake vizuri. Baada hapo napulizia makeup fix, then nitaenda kumalizia na hii highlighter ambayo tayari moja kwa moja ni blusher. Sawa sawa. Nitaenda ku apply pembeni kwenye mashavu yangu kama hivi ambavyo unaona. Alafu twende tukamalizie lipstick zetu hizi mbili ambazo unaziona. Wakati namalizia hizi lipstick, kwa wale ambao mpo mikoani na mnahitaji seti ya makeup, seti yoyote ya makeup ambayo utachukua kwetu, hata kama uko mkoani, tutakufundisha kupitia madarasa yetu ya WhatsApp. Kwa wewe ambaye upo Dar es Salaam, sisi tunapatikana Dar es Salaam Tegeta Nyuki, tunafundisha makeup aina zote, tunafundisha kupamba maharusi. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa sababu mnahitaji kujifunza makeup peke yake, namba ni hizo ambazo unaona kwenye screen. Sawa. Kwa wale ambao mnahitaji kununua set za makeup mjifunze pia, inawezekana. Maelezo zaidi tupigie namba hizo ambazo unaona katika screen yako. Kama utakuwa una swali na chochote, basi usisite kuniandikia kwenye comment. Hii ni fixer, itasaidia makeup yangu ikae muda mrefu zaidi. Hii ni fresh from camera, hakuna filter, hakuna editing.
Niseme asante kwa wale ambao unajifunza nasi, lakini subscribe channel yetu upate mambo mengi mazuri zaidi. Nitarudia tena kuimwagia maji uweze kuona kwamba makeup yetu sisi ni waterproof. Sawa? Nafuta na tishu, lakini makeup yangu iko vile vile. Mimi niseme asante na endelea kujifunza nasi. Kwa wale ambao ni wanafunzi, jamani, namba ni hizo ambazo unaona kwenye screen. Usiondoke bila kusubscribe channel yetu. Karibuni kwa mafunzo yote ya saluni kwa ujumla, iwe ni makeup, kusuka na vingine vingi ambavyo vinahusiana na urembo. Kwaheri.